Masanja Television, we do gospel.
Okay, na mtazamaji wa Masanja Television na kusalimu kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Niseme tu asante sana kwa kweli mtazamaji uliye subscribe YouTube channel yetu ya Masanja TV. Mungu akubariki pia, lakini wewe ambaye unatufuatilia kila siku unahakikisha kwamba hupitwi na kipindi chochote kutoka hapa Masanja Television. Mungu akubariki sana. Jina langu ni Charles Vigero na leo hii nakuletea exclusive interview, ni interview moja kubwa sana nikiwa na mtumishi wa Mungu ambaye ndani yake amejaliwa talanta nyingi sana, anazungumzia vipaji vingi sana kutoka kwa Mungu. So utaenda kumjua ni nani na anahusika na nini hasa na kwa nini yuko hapa leo katika Masanja Television. So kikubwa ambatana nami kwa na mwanzo mwisho uweze kujua ni kipi ambacho kinaendelea humu ndani. Na mtumishi, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, habari ya uzima.
Tunamshukuru Mungu, naendelea salama.
Hongera, umependeza sana.
Asante. Hata na wewe pia naona uko safi.
Okay. Nashukuru sana. Unajua kwa kifupi mtazamaji angependa kukufahamu kwamba ni nani na unahusika na nini hasa kihuduma na kwa nini uko mahali hapa.
Nashukuru sana ndugu mpenzi mtazamaji wa Masanja TV. Mimi ni Apostle Jimmy, kiongozi wa huduma ya Hope Run Ministry. Kwa kifupi Hope Run, lakini kwa kirefu ni House of Prayer for All Nations. Mimi ni msimamizi pamoja na mke wangu, naye ni mchungaji ambaye ni Apostle Angel Light Mwakosia. Kwa hiyo sisi ndio viongozi ambao tunasimamia huduma hiyo. Iko Tabata, maeneo ya Magengeni pale ndipo tulipo.
Okay, sawa, labda tuje kwenye huduma yako kwa kuanzia hapo. Huduma yako mpaka sasa ina muda gani toka uianzishe hapo Tabata?
Toka tuanze huduma ya Hope Run tuna miaka 4 na nusu, tunakaribia miaka 5. Ndio.
Okay, na mpaka sasa lengo hasa mnadili na vitu gani zaidi katika huduma yenu?
Namba moja, mimi ni mwalimu wa neno la Mungu pamoja na mke wangu ambaye ni Pastor Angel Light. Mimi ni mwalimu wa neno la Mungu, mwalimu wa leadership. Hii ndio kitu kikubwa ambacho ninachokifanya ndani ya huduma hiyo.
Labda mpaka sasa tuzungumzie mwitikio wa watu katika huduma ukoje?
Mungu ni mwaminifu, tunakwenda vizuri sana kwa sababu licha ya neno la Mungu tunaona watu pale wakija, watu wakielimishwa, watu wakifunguliwa, kwa sababu unajua injili bila elimu hakuna kitu chochote kinachoweza kufanyika. Ndio maana Biblia inasema Bwana Yesu alikuja kama mwalimu na ministry yake ilijengwa juu ya walimu. Na sasa hivi tunajikuta kwamba tuna changamoto kubwa nyingi sana kwa sababu ya hiyo neema ya walimu kupungukiwa. Kwa hiyo palipo na walimu matokeo ni makubwa sana ndani ya ufalme wa Mungu, na ndivyo ilivyo ndani ya Hope Run Ministry. Ndio.
Naam, kama ulivyomsikia mtumishi ni kiongozi mtumishi mchungaji akiwa anaongoza kundi la watu hapo katika huduma hapo Tabata, na kama ulivyomsikia ni na muda mrefu na mpaka sasa nadhani umeona ni matokeo yapi ambayo amezungumzia toka aanze huduma yake. Labda mtumishi, vipi kwa ujio wako sasa hapa Masanja TV, labda unamwambia nini mtazamaji, kuna kipi hasa ambacho kimekuleta hapa Masanja TV?
Leo sijaja kama mwalimu, leo nimekuja kama mwanamuziki mwimbaji.
Okay, leo umekuja kama mwanamuziki.
Yes, nasema mwanamuziki mwimbaji kwa sababu rasmi nimekuja kutambulisha kazi ambayo nimefanya, album. Tumetoa album mpya, huduma ya Hope Run ambayo naisimamia mimi na kiongozi wa uimbaji hapo. Sasa inaweza kukushangaza ni Pastor Angel Light Mwakosia. Kwa hiyo tumetoa album inaitwa Pumzi ya Mungu.
Okay, ni mchungaji ukiwa unachunga kundi la kondoo, lakini pia ni mwimbaji. Kwa nini uliamua kuunganisha huduma zote hizi mbili?
Sijaunganisha, bado ni kitu kimoja. Uimbaji na uchungaji ni kitu kimoja, kwa sababu hata mwimbaji ninapoimba na wachunga watu kwa njia ya nyimbo. Ile pia nitachukua fursa hii kuzungumza na kila mwimbaji ya kwamba mwimbaji ni mchungaji, anachunga watu. Tena mwimbaji ni mchungaji mwenye kanisa kubwa sana kuliko hata mimi ambaye niliye na jengo pale. Kwa hiyo leo nimekuja kama kuchunga watu, napokuja na album nataka niwachunge watu kwa mfumo wa nyimbo.
Hiki ni kipaji. Unajua uimbaji ni kipaji, ni talanta mojawapo ambayo mtu anapewa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Labda wewe unazungumzaje hiyo talanta, uligunduaje kama una kipaji cha kuimba ndani yako?
Nimeamua leo kuja kama mwimbaji kwa sababu utumishi wangu uchungaji umetoka ndani ya uimbaji. Naweza nikasema kwamba uchungaji wangu umetoka kwenye zile nyuzi 6, na maanisha gitaa. Uchungaji wangu umetoka kwenye zile notes 7 za keyboard, maana yake kwenye kinanda. Kwa hiyo karama ya uimbaji ilitangulia, ndipo sasa wito wa uchungaji ukafata.
Kwa hiyo inamaanisha mwanzoni ulikuwa ni mpiga vyombo yani katika kihuduma zaidi, si ndio?
Sio tu mpiga vyombo, Mwalimu wa vyombo, mtunzi wa nyimbo, producer. Kwa hiyo ni kila kitu. Ndiko Mungu alikonitoa, lakini uchungaji ulikuwa umejificha ndani ya vitu hivi.
Mtazamaji wa Masanja Television, hakika ni talanta nyingi zaidi alizonazo. Kama ulivyoona ni mpiga vyombo, producer, kwa anatengeneza muziki yeye mwenyewe na ni mwimbaji. Ni watu wachache sana ambao wanabarikiwa na talanta kama hizi, lakini yote ni kwa neema ya Mungu. Labda tuje sasa kwenye hii ujio wa albamu yako, labda kwa nini uliamua kuja na ujio wa albamu na si kitu kingine?
Nimekuja kwa sababu muda mrefu, na wengi wanaonifahamu Apostle Jimmy, wengi wananifahamu mwalimu, wengi wananifahamu mchungaji, wengine wananifahamu tunakutana nao kwenye session za deliverance, wengine kwenye leadership session, lakini wachache sana wananifahamu kama Apostle Jimmy anayeweza kuimba muziki. Ndio maana sasa hivi nimeamua sasa kwanza kuinvest kwenye shina ya uchungaji wangu ambao ni music. Ndio maana sijaja hata na single, nimekuja na album nzima ambayo nimetengeneza mwenyewe, nimetunga mwenyewe. Kwa hiyo hapo ukijiuliza mwenyewe mwenyewe ni vingi, hatutamaliza.
Yaani ni mtu sema ni mtu ambaye amepika mwenyewe na kupakua mwenyewe na kula mwenyewe.
Hapo umepatia kabisa. Kwa hiyo nimeenda sokoni mwenyewe, nimepiga, nimepakua, na sasa wakati wa kula sitaki kula mwenyewe, nataka tule sasa wote.
Unakula na washirika au na watazamaji ambao wanaitazama Masanja TV kwa sasa.
Yes, pamoja.
Okay, labda sawa. Albamu yako umesema wimbo yani imebeba wimbo ambao ulibeba albamu ni nguvu ya Mungu.
Pumzi ya Mungu.
Pumzi ya Mungu. Okay, kwa nini uliamua kuja na Pumzi ya Mungu na si kitu kingine?
Okay. Inaweza ikawa ni title, ni neno mpya kidogo. Niliamua title hii tuwe Pumzi ya Mungu kwa sababu utakaposikiliza, ndugu mpenzi msikilizaji, album nzima, tunapozungumzia pumzi ya Mungu ni jina lingine la Roho Mtakatifu. Kwa sababu ukiangalia Biblia inasema kwamba Adam alipoumbwa katika Mwanzo ile sura ya 3, sura ya 2, Biblia inasema kwamba alikuwa tu ni kiumbe tu wa kawaida. Kinachofanya wewe na mimi tuwe wa thamani mbele za Mungu, Biblia inasema Mungu alipulizia pumzi yake ndani ya hicho kiumbe, mwanadamu akawa ni nafsi iliyo hai. Ukiangalia Bwana Yesu alipotaka baada ya session ya miaka 3 na wanafunzi wake, alipotaka kuacha, ameshawafundisha, wanajua kuhubiri, wanajua kutoa pepo, wanajua kila kitu. Wakataka kuingia kazini, anasema hapana, msiingie kwanza mzigoni, subirini, nitawavisha nguvu. Na Biblia inasema kabla hajapaa aliwapulizia pumzi. Na siku ya Pentekoste kilichoshuka tunachoita Roho Mtakatifu ni pumzi ya Mungu ambayo ndio iliyowawezesha sasa kufanya mambo yasiyo ya kawaida. Ndipo tunaona pumzi ya Mungu ikamfanya aliyekuwa Simoni, ndipo akawa sasa Petro.
Okay, sawa sawa. Labda ili kuchukua muda gani kuandaa albamu yako mpaka sasa hivi?
Imenichukua karibia mwaka mmoja na nusu tuseme. Kwa sababu mimi ninapoandaa album nakuwa naingia kambi. Nakuwa naingia kambi kabisa. Lazima maandalizi yawe ya kutosha kwanza kabla sijaingia studio. Na cha kushangaza, mimi ninapoingia studio siendi kutafuta master au ninaenda kutafuta data. Nikiingia studio napata zile data zile, narudi nazo nyumbani, naweza nikakaa nazo hata miezi miwili hata miezi mitatu. Naanza kupanga kitu kimoja baada ya kingine. Kwa hiyo mimi naingia studio ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ninapotoka Mungu ajue kwamba kuna mtu aliingia studio na katoka.
Labda ngoja papo, ukizungumzia unaenda kutafuta data, labda mtazamaji angependa kufahamu zaidi data unakuwa unazungumzia ni data kama zipi labda?
Okay, kwa sababu kuna mtu mwingine utashangaa anaingia asubuhi, ndani ya siku 3 anamaliza album. Hili ni kosa la jinai kwenye music. Na watu wa namna hivyo, kungekuwepo mahakama, ningeomba Mungu angeweza kunisaidia, ningeweza kufungua mahakama ya music. Ni kosa kubwa sana kuingia studio kumwimbia Mungu, kaingia asubuhi katoka jioni kwamba nimemaliza kazi. Haijawahi. Zaburi 33 mstari wa 3 Biblia inasema kwamba mwimbieni Mungu kwa akili, kwa ustadi, na mwimbieni wimbo mpya. Mungu anahitaji kusikia kitu kinachopangiliwa. Sasa uwezi ukaingia studio tu asubuhi na ukatoka sema nimemaliza, hapana. Kwa hiyo mimi naweza ninaposema naingia kutafuta data, naweza nikaingia leo studio, naenda tu nikutafuta tu kiintro kitakaekaeje, basi natoka.
Kwa labda inakuchukua muda gani kuandika mistari ya nyimbo hadi tuzungumzie mwimbo mzima mpaka kumaliza?
Mistari ambayo inanichukua miaka, ila kutengeneza album, kuingia studio na kutoka inanichukua angalau nikifanya haraka sana miezi 6 studio.
Miezi 6 ndipo nitoke na album. Lakini kuandaa mistari naweza kutoka hata miaka 2, 3 naandaa kitu.
Kwa unamaanisha hizi nyimbo kwao zina miaka mingi nyuma zaidi.
Hizi zimezeka hizi. Kwa hiyo sasa hivi ndio tumeamua sasa kuziweka ili tuweze pia watu waweze kuona kwamba ni kitu gani, kwa sababu Mungu anapenda vitu vizuri. Mungu anapenda kitu chenye akili. Mungu anapenda kusikia kwamba kuna tofauti kati ya anapoimbiwa yeye na labda wanapopiga mziki wa harusi au wanapomtukuza mwanadamu fulani, anataka kitu chake kiwe na akili. Sasa uweze ukatoa kitu cha akili ndani ya sekunde, very impossible.
Okay, sawa sawa. Sasa labda tuzungumzie kwenye hiyo albamu yako sasa, mpaka labda ni wimbo gani ambao uliuandika na umeufanyia kazi ambao unakubali zaidi katika albamu yako nzima ya Pumzi ya Mungu?
Nyimbo zote nazikubali, lakini sasa hasa unaoweza kunigusa, kuna wimbo mmoja umeitwa kwamba King of Glory. Maanake mfalme wa utukufu. Kwa sababu nimeweza kuupiga, hata ndugu msikilizaji utakaposikia utasikia kwamba kweli huu wimbo huu ni mfalme anaimbiwa, kwa sababu Mungu sio mchungaji wala sio Mungu, ni mfalme, is a king.
Labda basi kidogo mtazamaji unaweza kumpa kionjo angalau hata ili aweze ukizungumzia Mungu mfalme aelewe angalau kidogo.
Kwa hiyo ni
Imba mistari, uimbe kidogo angalau huo wimbo ambao ili mtazamaji apate picha kwamba ulipozungumzia wimbo unamaanisha nini.
okay, kuna wimbo unaoita King of Glory, kuna maneno nimeweza kuchanganya. Nimechanganya Kiingereza, nimechanganya Kifaransa, Kiswahili, vitu vya namna hiyo. Kuna voko moja pale nimeimba ya kwamba Simba ngai naloboko tokende kotika ngai te,